Unatoka mahali na maua inaanza kumetameta kwa hiyo boma. Sasa kwa njia moja au nyingine hakufurahia. Na upande mwingine ambapo ako pia kukuwa na furaha kwa sababu hajafanikiwa kumpatia mimba na hawana mtoto. Sasa kulikuwa na hiyo mvutano ya hapa na pale. Lakini akiangalia penye alitoka anaona kuna maua inametameta kwa hiyo boma. Na kwa sababu ya uchunguzi akajua penye mwenye alioa mtoto yake na kwa boma ambaye alioa mtoto yake. Yeye mwenye akaenda akajipendekeza huko mpaka akajuana na mama ya Judas, wakakuwa marafiki. Sawa sawa. Na hiyo
Matthew, hiyo ndio ilikuwa mipango yako kutoka mwanzo.
Wanataka kuharibu ushirika wetu.
Ndio maana ukanishikanisha na bibi yako.
Si ni marafiki.
Ndio tukue marafiki, sababu kuna vile ulikuwa umepanga.
She was lonely.
Hello hello guys, manze welcome Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafanya, mjua kenye tunafanya guys. Unajua final manze tumeleta daktari manze. Unajua daktari alikuwa amesema eti mambo ni mingi kwa hii familia na tumemleta tuambie at least nini inaendelea hapa hivi, unaelewa? Yeah, so daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru sana, niko salama. Tulikuwa tumeandaa kikao na nimefika.
Asante kwa kukuja daktari.
Yes.
Asante kwa kukuja. So unajua mimi najua ukikuja mambo inanyokanga venye inastahili. So nakumbuka hizo mambo zote wewe ndio umenisaidia zote. Kwa hivyo pia leo najua venye mambo itanyoka. Wewe hata nimekuachia ufanye kila kitu. Sababu najua zile siri uliniambia ni mingi. Utasort kila kitu daktari. Asante kwa kukuja.
Asante sana, nimeshukuru. Sasa katika kikao cha mwisho wakati nilikuwa hapa nilikuwa nimewaambia kwamba hii familia iko na maneno mengi sana. Kuna siri mingi ambazo zimejificha, siri inajificha kwa siri ingine.
Kweli.
Na ndio mambo ambayo imekuwa ikiendelea. Na nilikuwa nimewaahidi kwamba chochote ambacho kimejificha lazima kitaanikwa waziwazi. Na kabla mambo yote ama vitu zote ambazo mtoto wangu Pricky unazitafuta ama unazifuata, napenda utatue jambo na ujue ilianzia wapi. Sawa sawa.
Kweli. Kweli.
Kuliko kutatua jambo na bado kuna giza ambayo haijafumbuliwa, unajua utaishi kuwa na maswali mengi ambayo yatakusumbua hata utapata amani. Na hivyo ndio itakuwa utaratibu wangu wa kufanya kazi. Na najua hata paka saa hii, kwa hiyo muda mchache ambaye sijakuwa, najua kuna mambo mengi ambayo imejifunua na imewekwa waziwazi. Asante sana. Habari ya mama?
Nzuri sana.
Asante kwa kuwa kwa kikao. Habari ya mtoto yangu?
Mtoto wa nani?
Habari ya mzee?
Nasikia huyu daktari wa? Daktari kuna watu wagonjwa hapa.
Utajua. Utajua.
Sasa wacha ashughulikie wagonjwa wake basi.
Utajua.
Akili ni mgonjwa akili.
Mathew, washa madharau. Washa madharau Mathew.
Ni mgonjwa akili.
Tafadhali washa madharau.
Si
Hii kiburi na marigo.
nisema utafutiwe daktari.
Mathew, jibu.
So msaidie tafadhali.
Salimika salamu. Salamu ni nini? Huwezi salimika Mathew.
Oh, si. Sawa.
Asante, nimeshukuru sana.
Tuma salamu kwa redio.
Hey.
Hey.
Hey, Matthew.
Kuna maringo sana.
Asante sana.
Na ana kitu
Kitu cha maana hata kufika hapa ni mimi nimefanya kazi kwa sababu hata angefika kwa sababu ya kiburi ambayo ako nayo, hata angefika kwa kikao. Lakini nashukuru nilifanya kazi, yuko hapa na maswali yote ambayo labda mmejaribu kufumbua imeshindikana, niko hapa na niko tayari kuyafumbua yote.
tafadhali.
Sawa sawa. Alafu baada ya hiyo tulikuwa tumesema baada ya mtoto nilikuwa nimekuambia kitu ambacho itafuata ni title deed ya hiyo nyumba ambayo hiyo nyumba ambayo ya Nairobi.
Vitu zangu.
Sawa sawa. So habari ya mzee, niko kwako.
Mimi? Oh, wewe ndio daktari?
Mimi ndio daktari na nashukuru sana.
Haya, saidia watu.
Najua kitu nikiona naitwa mahali kuna mambo ambayo yameshindwa kutatuliwa.
No.
Na najua kitu ambayo mnatafuta saa hii kwa sana sana ni ukweli ufumbuliwe. Mzee, uko kwa hii kikao kuna mtoto yako, kuna mtoto hapa?
Wanahitaji ukweli. Ah, hapana, mja kuja na mtoto hapa. Najileta mwenyewe na bibi yangu.
Asante, asante. Sasa kama umesema umekataa, nadhani sasa hii ndio muda wangu wa kupeana kila kitu kwa ufupi ama kwa urefu na kila kitu ijulikane.
Mtoto hapa nani huyo? Ni watu wa hapa.
Mathew, ni kweli kwamba
Ambako haya washakwambia jina langu.
Wewe anajua tu.
Anakuelewa vizuri.
nikipiga darubini yangu baada ya mishemishe za shule we uliamua kuoa, sawa sawa, na uliamua kuwa na familia, sawa sawa, uliamua kuoa na ukaamua kuwa na familia, na mtu ambaye ulioa ndio huyo hapa.
Sikuwa na miaka kama sijaoa.
ambaye ni Mama Pricky. Sawa sawa. Na kila mtu unajua mtoto wangu, kila mtu anakuanga na baraka zake, lakini kuna watu wengine labda kwa njia moja au nyingine ni wavivu tu ya kujitakia. Na kusema ukweli, mzee alikuwa mvivu na ikasababisha maisha kuwa magumu.
Ushaambiwa hiyo mama.
Sawa sawa. Ikasababisha maisha kuwa magumu.
Umepanga huo uongo.
Na hiyo ugumu sasa, baada ya kujaribu kwenda kupigania familia yako, wewe ulianza kuunda mipango yako ya kujaribu kutoka kwa hiyo umaskini. Na kwa sababu ulikuwa ushapata mtoto, na sasa unajua mtoto yangu, mtoto akikuja anakuja na mahitaji. Sawa sawa. Na kwa sababu pia yeye ni mvivu, kwa njia moja au nyingine maisha yakakuwa magumu.
Vivo.
Na Mama Pricky ndiye alikuwa akimsaidia kwenda kufanya vibarua, ndio mtoto apate school fees ya shule, ndio apate uniform, ndio apate chakula cha jioni. Lakini mzee hakuwa anaona hiyo. Sawa sawa. Mzee akaamka siku moja akapack virago yake, na hivyo ndio aliacha familia. Sawa sawa.
Tulikwambia. Ulikuwa unafikiria ni uongo?
Kumbe ni ukweli.
Si unasikia daktari ameconfirm?
Mimi naaminia daktari.
Mm.
Naaminia daktari.
Unaona venye umejua mambo yenye huko unajua.
Sikuwa najua hiyo
Mm.
Sababu sisi tukisema alifikiria tunadanganya.
na alikuwa amekataa. Sasa nimejua.
Mm.
Na sisi daktari hatujaonana naye mahali, amesema exactly what happened. Sasa umeamini?
Hiyo mambo yote ulikuwa unakataa, kumbe ni ukweli.
Yes. Sasa Matthew, bado niko na wewe. Sawa sawa. Na baada ya hapo ndio ulienda ukapata na huyu mama. Sawa sawa. Ndio umeenda mkapatana na Dorcas. Na kwa sababu kwa njia moja au nyingine pia alikuwa anaonekana ako na pesa, kwa sababu ako na biashara zake, na alikuwa anaonekana ni mtu ambaye amejipanga. Na ukaona ni kwamba huwezi linganisha na bibi yako, na hapo ndio mkachukuana.
Elezea mzuri yale mambo umeambiwa. It's a planned story mzuri.
Aelezei hajaambiwa chochote ni daktari.
Yamekuja tu hapa direct.
Imagine.
Na hapo ndio mkaanza maisha, lakini pia Dorcas hajabarikiwa na kupata mtoto. Sawa sawa.
Kuvumilia.
Mm.
Asante. So Matthew, sijui kama kuna jambo yote unaona labda nimeenda nje, ama kama naweza uko tayari unaweza malizia chochote ambacho naongea, kwa
Mm.
Daktari.
sababu kama hauko tayari mimi nitaendelea tu
Mm.
Haizi kubali daktari.
kusema maneno yote.
Mm.
We weka tu kila kitu wazi. Huyu mzee amekataa kila kitu, hata amenikataa.
Waambie kulingana na vile umelipwa. Utajua vile nitakupanga.
Mm.
Wacha kujifanya wewe.
Sasa uambie
Wakati wake itafika tu.
Wacha kuwa mjeuri.
Eh?
Wakati wake itafika ya kuongea.
Umalize hiyo kiburi yako nayo pia.
Sasa Matthew, unajua katika wanasemanga kuna msemo ambao unasema kila mwamba ngoma huvuta kwake.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa. Na hii familia vile nimekuambia kuna watu ambao wamezaliwa na uvivu, wengine wamezaliwa na tamaa.
Mm.
Na mtu yote ambaye amezaliwa na tamaa huwa anang'ang'ana aridhiki na avute kwake.
Alidhi.
Yaani chochote ambacho anafanya anataka yeye afaidike. Na katika hii familia yeye ndiye alikuwa pia alikuwa chanzo na alikuwa alichangia katika hii familia kuanza kuporomoka, na mama ya Judas. Sawa sawa. Hao ndio watu ambao pia walikuwa wamechangia kwa kuporomoka kwa hii familia.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Tuambie daktari.
Na wakati wamekuwa akiishi, amekuwa akichunguza maisha ya bibi yake ambaye alikuwa ameoa.
Hey.
Mm. Kama kina Pricky.
Sikia. Mam, sikia.
Kina Pricky amekuwa akiwachunguza.
Mm. Mhm.
Na muda baada ya kupita akaona maisha ambayo alikuwa amewaacha si maisha ambayo wanaishi kwa saa hii.
Mm.
Sawa sawa. Akaona mama yake sasa anaishi vizuri, mtoto yake ameanzisha biashara, mtoto yake amesoma, anaendelea vizuri.
Hey.
Na hapo sasa ndiye akaanza kufanya uchunguzi kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya, penye Pricky ameoleka, akaona mahali ambapo mwenye ameoa, mwenye amemuoa, kama mtoto ambaye amepata amekuwa akichunguza.
Mhm. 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 Mm.
Sawa sawa. Hata angalau bado alikuwa huku, lakini alikuwa bado anafuatilia maisha huko.
Mm.
Sawa sawa. Na wakati yes.
Daktari. Kwa hivyo hiyo yote unasema ni huyu mzee amekuwa akinichunguza kama mimi sijui.
Amekuwa akikuchunguza.
Mm.
Yes.
Akafuatilia maisha yangu akajua venye niko na pesa na kila kitu.
Ndio.
Mhm.
Hiyo yote yeye ndo amepanga.
Amekuwa akichunguza na kwa njia moja au nyingine
Mam, sikia. Huyu Ai.
Mm.
unajua angefurahia kwa sababu unaona unatoka huko na matunda inamea, ama unatoka mahali na maua inaanza kumetameta kwa hiyo boma.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa njia moja au nyingine hakufurahia.
Mm.
Na upande mwingine ambapo ako Pia kukuwa na furaha kwa sababu hajafanikiwa kumpatia mimba na hawana mtoto.
Mm.
Sasa kulikuwa na hiyo mvutano ya hapa na pale. Lakini akiangalia penye alitoka anaona kuna maua inametameta kwa hiyo boma. Na kwa sababu ya uchunguzi akajua penye mwenye alioa mtoto yake na kwa boma ambaye alioa mtoto yake. Yeye mwenye akaenda akajipendekeza huko mpaka akajuana na mama ya Judas, wakakuwa marafiki. Sawa sawa. Na hiyo
Matthew, hiyo ndio ilikuwa ni mipango yako kutoka mwanzo.
Wanataka kuharibu ushirika wetu.
Ndio maana ukanishikanisha na bibi yako.
Si ni marafiki.
Ndio tukue marafiki sababu kuna vile ulikuwa umepanga.
She was lonely. I was looking somebody to comfort her.
So daktari,
Kwa hivyo
yes.
That is a caring person.
daktari, hata wakati Matthew ako kwangu
Kumbe wale ndio walikuwa sababu.
Wale siwajui, usiingilie
alikuwa kwa mishoni zake.
Ndio sasa naelekea tu hapo mtoto
uongo zao.
Mimi nimetulia.
yangu, sikuwa na wasiwasi. Najua tumekosana huko nyuma kidogo, lakini napenda watu roho kama wewe, tukirekebishana, ukishika line tunaendelea hivyo, usibebe ile uchungu ambayo ulipitia huko, sawa sawa. Na ndio maana tunarekebishana na tunaunda barabara vizuri, sawa sawa. Na baada ya wewe kuunganishwa kama marafiki na mama ya Judas, na hapo sasa ndio mipango yake ikaanza, sawa sawa. Kitu ya kwanza alikuja akakuongelesha akakwambia, tafadhali naweza tembea nje tuende tuone, nijaribu huko nje tuone kama tunaweza pata mtoto tukuje tulee, sawa sawa. Na hapo ndio sasa mkaenda mkaongea na mama ya Judas, ukampatia ruhusa kwamba unaweza tembea na bwana yako walale pamoja, uone kama wanaweza tengeneza mtoto, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Na hapo ndo mipango ikaanza. Na bado ulikuwa unamlipa, si ulikuwa unamlipa mtoto yangu hizo pesa ambazo ulikuwa unamlipa, kwa sababu ni marafiki na huyo huyu bwana yako, bado alikuwa anagawana.
Nilikuwa namlipa daktari. Hey, Matthew.
Sawa sawa.
Daktari, umepewa nini?
Yes.
Umelipwa nini daktari kuharibia mtu jina?
Na hiyo sawa sawa.
Hey, jamani, jamani.
Mambo inaingiana tu.
Anapenda kuvuna pali hajapanda. Unapenda kuvuna pali hujapanda. Ma'am, surely.
Mimi nilisema tangu mwanzo, kwanza mwanzo kabisa daktari, nashukuru sana.
Ai.
Hakuna kitu mimi nimelipa daktari Matthew ndio ati ukuja hapa kukana na kusema ati hujui.
Mama usikuwe na wasiwasi. Mimi nikifika kwako,
Mimi sina wasiwasi na kuaminia kabisa daktari, na kuaminia kabisa.
Yes. Na mtoto yangu, hii mambo iliendelea kwa muda mrefu bila kufanikiwa na mtoto. Sawa sawa, kwa sababu hata mahali mama Judas amefika hawezi shika mimba saa hii. Hii mambo iliendelea kwa muda bila kupata mtoto. Na hapo ndio mzee akaambia mama Judas kwamba ongelesha bibi yangu, umwambie kama anaweza badala ya kukaa hivi tutafute mtoto tukuje tukae naye tulee. Sawa sawa. Na wakati aliambiwa hivyo, mama Judas akafurahi kwa sababu pia aliona ni idea mzuri kwa sababu itakuwa imefanya inaweza yeye mwenyewe anaweza pata mtoto. Sawa sawa. Na inaweza kuwa pia vizuri atakuwa na amepata opportunity mzuri ya kutoa ile mtoto kwa boma. Sawa sawa.
Oh, ndio Violet, ndio Violet asimpate.
Ndio sasa, ndio Violet sasa akikuja asimpate. Na ujue bado mama Judas bado alikuwa anachukia, alikuwa amechukia nani? Pricky. Sawa sawa. Kwa sababu ya alikuwa amejaribu kumuitisha mali hampatie, anampatia lakini indirect. Kama anataka nyumba anajengewa, hapatiwi pesa. Kama anataka hii anapewa lakini hapewi pesa. Sasa kulikuwa kumekuwa na chuki. Na wakati mzee aliambia mama Judas hivyo, pia akafurahi kuona ni opportunity mzuri ya kutoa mtoto kwa boma. Na sasa hapo ndio akakuja akaambia nani? Akaambia Dorcas. Dorcas kwa sababu pia alikuwa na upweke ya kupata mtoto, yeye akakubali. Na kwa sababu pia alikuwa na pesa, sasa akatoa 300,000 ili kulipa hiyo mtoto akuje. Na hiyo 300 mama Judas akapewa hizo 300,000, akachukua 50, 250 akapea, akapatia mzee. Sawa sawa.
Ati daktari.
Ndio maana hiyo ndio maana tulikuwa tunashinda tukikuuliza hiyo pesa ulifanyia nini, hiyo pesa ulifanyia nini? Kumbe hiyo pesa ndio ulipata hiyo kidogo hivyo. Hiyo 300,000 alafu unampatia 250,000. Surely Mama Judas.
So ni ukweli ulipewa 300,000.
Nilipewa.
300,000.
Nilipewa 300,000.
Ndio maana hiyo shamba tujaiona.
Sasa unaona huyu Matthew akaniambia hii deal yote ilikuwa ni yake.
Watu wacha kuharibu akili.
Okay.
Nimpe 250 nibaki na 50.
Umeona?
Sasa wewe ni
Yaani ulikuwa kwa hii
Na sababu
mjinga kiasi gani wewe?
mipango yote.
bado
Umeona?
Wewe ni mjinga kiasi gani?
Umeona?
Unauza mtoto 50,000.
yeye ndiye aliniambia,
Si alipewa 300K.
Si ni kama aliuza mtoto 50,000 kwa sababu yeye alirudishia huyu pesa yote yenye alikuwa amepatiwa. Eh?
Saidia huyu, si ni rafiki yake.
huyu aliniambia hiyo deal sababu ilikuwa yake.
Yaani ndio maana alikuwa anasema shamba.
Nimpe 250.
Shamba gani hiyo? Ndio gani hiyo ndio alikuwa angenunua hata na nini?
Na shamba gani yenye alikuwa amenunua? Unajua alikuwa ameniambia pesa yenye amepatiwa maybe ameweka kwa account mahali.
Huyu mama.
Hii yote huyu ndiye amekosa.
Yaani Matthew ulikuwa kwa hii mipango yote.
Hiyo nilikuletea tu.
Huyu mwanaume is the reason behind all the problems that we are having in our family.
But kila mtu hapa alikuwa na deal. Kila mtu hapa alikuwa na deal. Si Matthew alikuwa na deal ya kutoa mtoto kwa boma ndio Violet ingie kwa ile boma, si ndio? So pia hiyo alikuwa na deal ya kutaka huyo mtoto, so wakapatana wote wawili. So kila mtu alikuwa
Na ni mimi hapa mulikuwa mnataka kukula, si ndio we mama?
So daktari,
Lakini sasa unaona huyu.
All my reason was to make you happy.
Lakini ulikuwa kwa hii mipango yote. Mama Judas, nikupatie pesa ya mtoto. Tena huyu mzee Matthew alikuwa ndani. Kwa hivyo wewe nia yako ilikuwa moja, wewe ni kuja kunipora mali yangu. Alafu urudi wewe uko kwa biashara ya kununua mtoto. Nimpatie pesa tena urudi wewe 250,000 na yeye umpatie 50. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo sio ungwana.
Alipiga.
Kwa hivyo alikuwa kwa hiyo biashara yote.
Sikujua anafanya hivyo kwa nini.
Mimi hakunipea pesa.
Sasa daktari endelea.
Daktari atasema.
Na ndio maana nikianza hii kikao nimesema kwamba kila mwamba ngoma anavuta kwake, na hii ndio mambo ambayo ikiendelea. Mama Judas amekuwa akivuta kwake, mzee pia amekuwa akivuta kwake.
Kila mtu anataka deal zake.
Kila mtu anataka mambo yake ingiane na kila mtu anataka apate faida. Sawa sawa. Na ndio maana wakati mtoto ameingia kwa boma, mtoto kijana mtoto amefika kwa boma ndio mama Judas akaenda kaleta yule msichana wa kazi akuja akae kwa hiyo boma, akuja akiangalia hiyo mtoto akijua kwamba sasa hapa ndio sasa akileta huyo msichana ndio akaenda akaambia mama Pricky akuje aone vile sasa huyu mtoto ana bond na huyo msichana. Sawa sawa. Sasa hapo sasa unaona pia anavuta kwake.
Pia anapiga deal yake.
Pia sasa anapiga deal yake. Mzee na yeye huko alikuwa anafuatilia kila kitu akijua wacha tuone vile inaendelea. Alafu baada ya mtoto kufika kwa boma, mama hakutosheka.
Daktari, si hiyo mambo ni vile amepangwa na wale. Naona tu
Wacha nimalize, nitakupatia muda wako.
Sasa umeweza kufeel vibaya.
Wacha niongee.
Nyamaza, wewe ni mkora na nilisema wewe ni mkora. Mimi nakujua ukiwa hata kijana, wewe ni mkora.
Huyu mzee
Tulia, daktari afanye kazi yake.
Kuna mambo mengi ambayo imeendelea.
So unasikia daktari anasema kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi ambayo inaendelea. Na mtoto yangu baada ya huyo mtoto kufika kwa boma bado haukutosheka kwa sababu uliona si damu yako, hukutosheka. Bado ukaambia mzee, nataka tujaribu bado. Tujaribu njia mpaka tupate mtoto. Sawa sawa. Na ndio ukapatia mzee ruhusa ya kulala na yule mfanyikazi wako ili kama wanafanya za nini wanaweza pata mtoto.
Kweli kabisa.
Sawa sawa. Lakini baada ya mwezi moja
Violet.
yule msichana
Si ni mtu wako.
Amelala mpaka na Violet si mtu wangu.
Si ni mtu wako.
Nilisema ule mwanaume ni maraya.
Umelala mpaka na huyu msichana wa kazi.
Na pia wewe umelala na yeye. Kwani ulikuwa unafanya nini na yeye?
Mimi ni rafiki yangu.
Urafiki yako wapi? Shame on you.
Cannot favor you. Anaongea vile ameambiwa na hawa.
Hakuna
Hakuna kitu amesema ukiwa hapa.
Amekuja ukiwa Kiburi yako yote inashuka chini leo.
Hiyo mambo yote ni ya ukweli.
Hata atasaidia huyo mama pia yeye apate mtoto. Sio?
Huyu mzee anaweza neglect familia yake, alafu anaenda huko eti anajaribu kusaidia huyu mama.
Usikuwe na wasiwasi.
Unajaribu kumsaidia, unamsaidia namna gani?
Na ananipora mali yangu.
Na hii ni familia yako.
Nataka kujua leo.
Wachaneni na daktari. Daktari wetu ambie ukweli yote. Na unisaidie mimi nipate pia vitu zangu.
Atakusaidia tuweje step by step.
Tafadhali.
Sasa mama alipeana ruhusa mzee alale na mfanyikazi wake. Walale tu apate mimba azae na huyo mtoto abaki kwa boma. Lakini kwa bahati mbaya ama mzuri mimba ikupatikana. Lakini baada ya mwezi moja mama Judas akafaulu kuconnect Violet na kijana yake sasa Judas. Sawa sawa. Na hapo ndiye akamuondoa kwa hiyo boma kama mfanyikazi, akampeleka kwa nyumba ya Pricky waishi na Judas kama bibi na bwana. Sawa sawa. Pia yeye akipibia na alimpeleka hapo ili Violet amsaidie kutoa hii mali ya Pricky aiende sasa kwake. Unaelewa vile mambo imekuwa. Na wakati walifika hapo Violet ni kama alianza kuchanuka pia.
Violet,
Na wakati alifika hapo Violet pia alianza kuchanuka, akasema kama hii ndio mali ambayo napelekea mama Judas, pia kuna zingine nitakuwa na nyamazia. Alafu baada ya Violet kutoka kwa hiyo boma ya Dorcas, bado aliendelea kuongea na mzee.
Ai, hawakuma.
Sawa sawa. Bado aliendelea kuongea, bado aliendelea kupatana na Matthew, na bado aliendelea kulala pamoja.
Na Matthew.
Ala.
Wow.
Si msichana
Ngoja daktari, hebu ngoja ni confirm kitu moja.
Sawa sawa.
Huyu Violet amekuwa akilala na Matthew.
Yes, yes. Yes.
Na ni Dorcas alikuwa amesema hii mambo yote.
Yes, yes.
Na huyu Violet si pia amekuwa akilala na mwenye alikuwa amenioa Judas.
Sasa si Violet, unajua mama yake, mama ya Judas ndiye aliwaunganisha. Sawa sawa. Kwa sababu na unajua kitu yenye nilikuwa nimekuambia tangu mara ya kwanza tukipatana kwambia mama ya Judas alikuwa anakuchukia. Sawa sawa. Kwa sababu
Sababu ya mali yangu.
Wewe ni kitu baya mama.
pesa ambazo ulikuwa unaitisha au kuwa unampea vile inahitajika. Sawa sawa. Aliitisha mtoto yake mpaka biashara ikaanguka, na hivyo hivyo vile alifanyia kijana yake ndiye alikuwa anataka kufanyia wewe. Lakini sasa wewe ulikuwa umemuona kwa maji, ulikuwa umeona mbele, na ndio maana sasa chuki ikaanza. Sawa sawa. Na ndio akaamua kuweka mipango yote ili Violet akikuja kwa hiyo boma ama familia amsaidie kutoa hizo mali ziende kwa mikono yake. Sawa sawa. Sasa hapo ndio mambo imefika. Na Violet kuna vitu ambazo alifaulu kutoa kwa nyumba, madocument alikuwa amefaulu kuzitoa, zingine akapeleka, zingine alikuwa amenyamaza nazo. Na Violet pia akaanza pia mipango yake kwa hiyo familia. Sawa sawa. Sawa sawa. So mipango ambazo alifanya, kitu ya kwanza, kuna zile logbook za hizo magari. Sawa sawa. Alifaulu kuzichukua na hakufikisha wapi? Hakufikishia mama Judas. Chenye alifanya, kwa sababu alikuwa anaongea na kwa sababu alikuwa anaongea na Matthew na bado alikuwa na uhusiano, akazichukua akapelekea Matthew, akamwambia mtafutie wateja, alafu wagawane hizo pesa ambazo watafaulu. Sawa sawa.
So logbook zangu, so ni dai huyu. So ni dai huyu mzee, si ndio? So ni dai huyu mzee, si ndio?
Usimpige. Wachana na yeye.
Vita hapa.
Utarudisha hizo vitu wewe ama
utarudisha tu?
Unarudisha hizo vitu ama utarudisha?
Kwanza. Ako wapi bibi? Wapi bibi yako?
Bibi gani?
Bibi yako? Nataka logbook kama unatafuta bibi.
Wewe.
Ambia huyu atafute bibi.
Wewe.
Tulia tu.
Rudisha bibi yako kwanza.
Lazima unarudisha hizo vitu.
Tafuta bibi kijana, wachana na mali.
Tumeijua sasa ya ukweli.
Niko mpaka na mtoto. Niko na bibi na niko na mtoto.
Wewe.
Niko wewe mwizi wewe.
Ule ni mwizi, ni mkala, nilisema.
Niko na bibi na niko mpaka na mtoto.
Huyu mimi nimemjua tangu ujana. Huyu nimemjua tangu ujana, huyu ni Tulia, daktari atuelezee.
Hizo vitu unarudisha wewe. Kila kitu. Daktari
Tutulie. Daktari yako hapa.
Daktari yako hapa.
Nataka nimalize.
Kabla daktari aongee.
Leo tunamaliza kila kitu.
Wewe unaongea unasema wewe na mama yako mnasema mali gani hizo, logbook gani? Nasikia mkisema vitu zangu, vitu zenu gani? Vitu zenu gani wanasema? Vitu zenu ni gani hapo mnaongea nyinyi? Mimi nashangaa.
It's not painful.
It's so painful.
Ah, wewe nyamaza. Wewe unaumwa na nini? Ni nini yako hapa?
Ndio nashangaa.
Unaumwa na nini hapa wewe? Wewe nyamaza.
Because we've been struggling with Pricky kutoka.
Una struggle wapi? Wewe.
Wamekuwa pamoja.
Wewe mama wewe. Wewe mama wewe. Wewe mmekuwa mkikula.
Usinifanyie mtoto hivyo.
Unapointi nani?
Mtoto hivyo.
Unapointi nani?
Mali ni yao.
Wewe. Tutasikizana na Ati logbook na nini?
Kuleta hayo maneno yako.
Ni nini yako hapo?
Huyu mzee wako
Hakuna kitu yako.
Hakuna anything there that belongs to you.
Huyu mama yako anapata anajua story mingi na huyu mzee.
Wewe. Gani?
Wewe unajua.
Usinipointi wewe.
Sitaki kusikia story yako.
Yule ni mzee wako.
Daktari, tumalizie story.
Nani? Nani Matthew wewe? Mkora. Mwizi, mwizi.
Tulia basi. Mama Pricky, tulia.
Wanasema ni za mtoto yangu, si ni yangu.
Tarudisha kila kitu.
Wewe mkora mwizi.
So sasa umekubali mtoto wako.
Si logbook ni zetu.
So ni zako na nani? So umekubali mtoto wako.
Ndio nakwambia, hata huyu mama unaweza pata anajua hiyo maneno.
So umekubali mtoto wako.
Anasema ati mimi ni mtoto wake juu ya mali.
Unasikia anakubali.
Sikia huyu mzee. Anaanza kunikubali sasa, anaanza kunikubali.
Wewe.
Mali ni yake amechukua.
Daktari anafanya watu wakohoe. Ongoresha daktari.
Amejua zile logbook wako nazo ni zangu.
Ongea na daktari, ongea na daktari wako.
Wacha nimalize tafadhali, niko na kazi mingi. Niko na kazi mingi. Kuna watu wako nchi mbalimbali wanani tarajia niende nifanye kazi. So sitaki nipoteze wakati mwingi kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji huduma yangu. Sawa sawa. So mimi nataka nimalize yangu alafu nione vile mambo inaendelea. Sawa sawa. Sasa kuna mambo mawili nataka nimalize nayo. Sawa sawa. Kuna mambo mawili nataka nimalize nayo. Na baada ya hapo mwenyewe nitaamua vile mambo inaenda. Sawa sawa. Ama nitapeana mwelekeo. Sasa yule mfanyikazi ambaye aliletewa Judas, sawa sawa, baada ya kuchukua hizo logbook akaletea mzee Matthew.
Atafute mteja ama aende achukulie loan na wagawane hizo pesa. Alikuwa amechukua pia na title deed ya shamba. Sawa sawa. Na hiyo title deed ndio alikuletea Dorcas. Alikuletea lakini hakukupatia. Akakuonyesha kwamba ndio title deed.
Ndio.
Kuna shamba ni plot na iko na nyumba kiasi hii. Akakuonyesha picha. Akakwambia umpatie pesa, akupatie. Sawa sawa. Lakini kwa sababu ulikuwa na pesa nusu, hapo ndio kumpatia pesa nusu. Na akasema akakwambia kwamba atakupatia baada ya wewe umemalizana. Sawa sawa. Si hapo alikukuta pesa ambazo ulimpatia.
Amenikula pesa.
Karibia daktari.
Sawa sawa. Kuna kitu ya mwisho ambayo namalizia. Jambo ambalo mzee Matthew, jambo ambalo Matthew alienda kuorganize mpaka aende achukue mtoto ya Pricky.
Sema vile umeambiwa.
Sawa sawa. Chenye ilifanya mpaka akaenda akachukua, sababu alikuwa amemfuata step by step, alikuwa amemsoma kila kitu. Sawa sawa. Chenye ilifanya ni kwa sababu mzee alikuwa anasikia uchungu na wivu, kwa sababu familia ambayo aliiwacha ikiwa chini, ikimaskini, ambacho hawana kitu. Sasa kwa sasa ina nawiri na watu wanaendelea kumultiply, mtoto amepata ameoleka vizuri, ako na mjukuu, ako na mtoto na wako na mali. Sasa ndio akaamua kuleta uchungu kwa familia, akaamua kutapitia njia zozote ili huyo mjukuu ama yule mtoto anatoka kwa hiyo familia ndio kuwa unstable. Unajua mtoto wako akipotea huwezi kuwa stable.
Hata huwezi kuwa na amani, utakuwa
Ukoseshe amani na uchanganyikiwe, hata kama ni hizo vitu zichanganyikiwe. Alafu pia unaona huko ameshapiga deal za vile mali yako itaanza kukawanywa. Sawa sawa. Na hiyo chenye ilifanya sasa achukue huyo mtoto ni kwamba alikuwa na uchungu na wivu. Hiyo ndio imefanya hii mambo yote ikafikisha mahali imefika. Sawa sawa. So kwa saa hii direction ambayo nataka kupeana Matthew ni moja tu.
Mwambie.
Kitu ya kwanza, umejua chenye kimekuwa kikiendelea. Na unajua kwamba Pricky ni mtoto wako. Na kitu ambacho kimefanya ufike mpaka mahali umefika ni wivu tu, hakuna kitu ingine. Sawa sawa. Sasa kitu ambacho nitakwambia ni kwamba kuna zile logbook ambazo ulipewa hizi zenye ulipatiwa, uende utafute mteja ama uchukulie loan ambapo bado hajafaulu. Sawa sawa. Katika kikao ambacho kitafuata, tafadhali akuje nazo. Sawa sawa. Alafu Violet ambaye inafaa kuwe kwa hii kikao na hayuko, inafaa afike hapa saa hii. Na ikiwezekana akuje na hiyo title deed. Alafu baada ya hapo nitawapea mwelekeo zaidi. Si nimeshukuru sana.
Lakini daktari, unajua nilikuwa najiuliza hii akili yote huyo Violet alitoa wapi? Unajua Violet ni mfanyikazi, hawezi fikiria. Alitoa pia akili yote. Sasa nimeelewa.
Kama anataka kusaidiwa.
Anasaidiwa nini?
Nasikia akisema msichana roho safi.
Wacha hili liwe.
Alikuwa anasema msichana roho safi, mama ya Judas pia.
Na mama ya Judas, wewe kwanza umeconfirm wewe na huyo rafiki yako Violet mwenye uliletea kijana wako, mmekuwa mkishare the same man. Nyinyi hamsikia aibu?
Wewe kumbe hiyo plans zote zilikuwa zako.
Si hata hivyo, si hata wewe ulikuwa na plani zako Violet yakuja kwa hiyo boma asipate mtoto. So pia huyo alikuwa na boma zake.
Lakini huyu ni mbaya.
Wacha kuwaongelelea hawa.
Nyinyi wote watatu.
Wacha kuwaongelelea juu inaonekana hata wewe mlikuwa deal moja. Huyo msichana ambao wanaita Violet ama nini? Hata ukimsikia hata vile unasema ni mtu mwenye roho safi kama huyu amesema. Na kama anataka kusaidiwa, kuna mtu anataka kusaidiwa hii nchi
unamkumtumia. Hakuna roho safi, wewe ni kumtumia, ulikuwa unatumia huyo msichana.
Hata hawezi kuweka familia ni kama hii laini hii laini.
Ulitumia huyo msichana kuja kutufirisisha.
Wewe uliona msichana
Huyo ameshindwa familia yake, amesaidia msichana yake
Umetumia
Nimesikia mambo vile iko.
kupotosha familia. Sasa amekuja kuharibia familia huyu.
Mimi sasa nimejua kwamba hakuna
Familia yako inataka kuharibiwa na hawa.
Mimi nilikuambia familia yangu inaisha na wewe leo, hakuna.
Usiwasikie. Na huyu mtu amelipwa.
Nimejua kwamba rafiki yangu na mtu anaitwa Matthew na Violet wote mimi niko hapo, na kumbe njama inapangiwa kwa nyumba yangu.
Wachana na wao. Wachana na hiyo mambo. Wachana mambo nayo.
Huyu ndiye mbaya.
Kupitia huyu mzee akuwe na revenge na Pricky na mjukuu wake, na mimi nikuwe natumika tu hapo, pesa zangu zina
Tukusaidie upate furaha.
Na huyu pia atoe mtoto kwa boma, alete Violet anyakue mali. So deal same.
Yani deal walikuwa wanafanya
In short, kwa hii yote hata we Dorcas una right ya kucomplain, cause pia wewe what you did was not right. In short, kwa hii group yote the only person who has been suffering is me.
Unasikia baba pale amekuwa akipanga nini?
You are ready to suffer.
Ma, be quiet. Mother in law pale amekuwa akipanga nini?
Your mother led you to suffering.
Other than that is not enough.
Mimi
Bwana pale amekuwa akipanga nini? In short, Pricky hapa ndo mmekuwa mkiona mali yangu mna plan hivi venye mtachukua.
Na mimi ni Priki na wewe, kwa sababu naye Matthew anatumia mali yangu. Unaona? Pesa yenye
So
But did you
yote
daktari,
not get mtoto mwenye
Wewe inakusaidia
na mama
wacha
kupata furaha.
yako.
tulete.
Mwanako ndio ameleta hii matatizo yote.
saidiwa na daktari.
So tafadhali,
Na wewe pia.
Bwanako.
tafadhali, tafadhali.
Wacha daktari aseme vile aliamua.
Daktari amua hii maneno.
Wacha nipeane mwelekeo.
So daktari,
Na mwelekeo kama mkusikiza vizuri, nilikuwa nimeshapeana. Mwelekeo ilikuwa mbili. Kitu ya kwanza amenifanyia hiyo ni madharau, kwa sababu nilikuwa nimemwambia katika kikao akuje na hayuko hapa.
Violet akuje.
Kitu ya hiyo ni madharau kwa sababu
Sana.
So mvute akuje hapa.
He is a busy hard working lady.
inamaanisha amenidharau. Sawa sawa.
Wewe utashuka.
Inafaa kuja hapa saa hii. Aseme ukweli, nikiwezekana kuja na hiyo title deed. Sawa sawa. Kitu ya pili, mzee Matthew katika kikao ambacho kitafuata, tafadhali akuje na akuje na hizo logbook.
Unanunua shamba ya unataka title deed.
Sawa.
Si mmenisikia?
Unatoroka unaenda wapi?
Uko na logbook.
Unatoroka unaenda wapi?
Daktari ako hapa, hakuna mahali anaweza enda.
daktari, hebu vuta vuta hizi vitu zote.
Hakuna mahali unaweza enda.
Na logbook.
Wache kusumbua kwa watu.
Akitaka kuenda anaweza enda, mimi sina shida, lakini kikao chenye kitafuata akuje na logbook. Sawa sawa.
Na daktari, kuna kitu nilikuwa nauliza.
Sawa.
Hii pesa yangu nilipeana nusu ya ile pesa ya nyumba. Huyu msichana ataniregeshea?
Aina, niko hapa mtoto yangu.
Asante.
Hata wewe atakusaidia upate mtoto.
Niko hapa.
Na utanisaidia nipate mtoto.
Na kitu ambacho kimenifurahisha na huyu mama ni kwamba hata kama nilipata punishment, unaona hajabeba hiyo. Unajua katika dunia wanasema kuwa na roho kama ya mtoto mdogo.
Ni ukweli.
Mtoto mdogo ukimpunish kidogo hatabeba hiyo uzito miaka yake yote. Sawa sawa. Anaenda anafika hapo, anakubali makosa, anasahau, maisha inaendelea.
Nyamaza.
Sawa sawa. Na nimefurahi na kuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Asante, nimeshukuru.
Sawa.
Nashukuru.
Sasa kitu ambacho nataka Violet nataka akuje hapa.
Violet.
Sasa hata ikiwezekana saa hii saa hii.
Sawa.
Nataka mzee ajue kwamba chenye nasema kitatendeka. Yule msichana ambaye nimemtajia yeye, nataka aone akiingia hapa saa hii. Na mtu asipige simu.
Fanya mjui sijui nini.
Mtu asifanye nini?
Mtu asipige simu.
Mtu asipige simu.
Umemuita?
Sawa.
Wacha nimuite saa hii saa hii.
Sasa hakuna mtu akumpigia. Wewe umeona kuna mtu anapata
Asante.
Hakuna mtu
simu?
Atamfuta.
ameshika simu, utajua.
Eh?
Atakuja. Atakuja.
Ndio ajue huyu ni daktari. Hiyo kuongea ongea
Leo hiyo
Amemuita.
zote.
kiburi na mdomo mingi uko nayo na uongo mwingi na wivu na wizi na ukora na umaraya itaisha leo.
Na wivu mama, mmesahau wivu.
Lakini ujue kuanzia leo utaanza kuenda kama mbuzi.
Atabaki vile alikuwa.
Hakuna gari unaenda nayo. Juu hata hiyo umekuja nayo hapo sio yako.
Sawa.
Mimi unani point point.
Nachukua tu Imagine.
Washa nipatie daktari.
Hata si makono nne
Washa nipatie daktari
Wacha kumwambia ati uko na title na nini. Huyu
Anakuja.
heshima.
Anakuja mbio.
hebu angalie vile ako.
Napatia daktari heshima.
Haya.
Hebu angalie vile ako.
Haya, asante.
Yeah.
Hataki,
So
Kwanza hiyo.
asitaki.
guys, umesikia venye kumeenda mazi? So kumbe kila mtu alikuwa na mpango yake. So Mama Julius alikuwa na mpango yake, alikuwa anataka mtoto akatoke kwa boma, alete Violet, Violet anyakue mali. Kumbe na mzae pia alikuwa na dili yake, sijui mali alikuwa anatafuta mali Pricky ameolewa, pia yeye achukue mtoto awatese, pia apate mali. So kila mtu alikuwa greedy. Unaelewa?
kwa mali yangu, property that mi nimetafuta surely.
Yeah, imagine.
Si mbona nyinyi ni wavivu hivyo na nyinyi ni watu wazima?
Tunakusaidia kulea mtoto.
Mnanisaidia kulea mtoto mgani?
So umekubali ni familia.